Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. Together with the Luck Mom family, we can try and see where we can help. So, niko hapa hivi, let me know where you are watching me from. I just want to update that we're slowly moving to our new page. This page watu wameanza kuichezea, scammers wameanza kuichezea, hatujui kama tutaipoteza, but you can follow me to my new page. Nimeshare link, which is Debra Nyanchoka. This is still working, but watu wana interfere nayo. So if you are watching me, let me know where you are watching me from. Niko hapa hivi na nataka kuongea kitu serious, so that tuweze kusaidiana kimawazo. So if you are watching me, let me know where you are watching me from. There's this girl, Betty Okuku watching from Saudi Arabia. Thank you. Kuna Mkenya, msichana Mkenya, she's 20 years old, msichana mdogo sana, alienda kufanya kazi Saudi Arabia. Digi at Riyadh. Thank you. Sasa huyu msichana vile alifika, na ndio nataka kuambia this is the reason Waarabu wameanza kupenda wasichana wadogo, because unaweza ambiwa ufanye kitu chochote. So huyu mwanadada, Metro Namuma is in Kenya. Hi, thank you. Huyu msichana bosi wake alianza kumwambia mfanyie massage mama wa hiyo nyumba, Waiguru wa hiyo nyumba. Akasema yeye ajui, akamwambia atamfundisha. So akawa anafanyia Waiguru massage. And this is a trap I've been telling my people, like, usikubali kuingia kwa hii trap. This is a trap, this is a dangerous trap. Anafanyia huyo mwanamke, anafanyiwa massage. Huyo msichana sasa alimwambia, anamtoa nguo zote, anamfanyia massage every part of the body, anamfinya vile anataka. So amekuwa akimfanyia, amemaliza karibu mwaka. Nancy is watching from Dammam, thank you. So amemfanyia tu tuseme amekaa kaa. Amekaa kaa ile siku ya kwanza kwanza miezi 3 alikuwa anaambia agent, but agent unajua kawaida akikupandisha ndege ni hivyo, story inaishia hapo. So huyu mama akawa anamchapa kama mtoto mdogo, anamwambia, anamaliza kufanya kazi, anamchapa tena, anamwambia nifanyie massage. So huyo msichana juu ya uoga amekuwa akifanya hiyo massage 1 year. So sasa imefika huyu madamu wake amesafiri. Hai, nakupata kutoka Riyadh. Thank you, Rihanna. So imefika madamu wako ameenda vacation, amemwacha na Waititu. So Waititu ameanza kumwambia sasa, umekuwa ukifanyia bibi yangu massage, sasa mimi nataka uni massage na mimi nataka unifanyie massage. Najua she's watching na nimemwambia I'm going to do a show on this, at least learn from the comment section. I don't know if kuna mtu alipitia situation kama hiyo, unaambiwa unabaki na Waititu na anakuambia nifanyie massage vile unafanyianga bibi yangu. I'm so shocked by the way, because sasa huyu ni msichana mdogo alafu ajui akimbilie wapi, because tumeongea naye ameniambia like, mom, kusema ukweli mimi hata sijui nifanye nini. Yaani ako kwa hiyo nyumba lakini anatetemeka because huyo mzee anamwambia kuja kwa room yangu nifanyie massage vile unafanyianga bibi yangu. She's 20 years old. That is why naambianga watu sometimes tuangalie vizuri. 20 years old, ukiwa kama wewe ni msichana mdogo, these people wanakutekea advantage. Na nataka kuambia watu wakuwe very careful. This is what is happening right now. But I'm also working behind the camera concerning the case tuone the way she can go, get help. Sai Waarabu wanataka 25 kurudi chini. Sasa watafute hiyo kitu, tutajaribu ku campaign. Betty anasema ati amemaliza na watoto wanasema arudi. Usirudi, mambo ya kurudi tulishakataa. Josephine anasema hi mom, Naomi anasema hi like mom. Aki kuna dem pia wa home alienda akamaliza 3 months but wakamlipa 2 months. Mwezi wa tatu hakulipwa, kuomba pesa akanyang'anywa simu, mwisho wakamrudisha kwa ofisi, mpaka sasa kwa ofisi hajaipewa. Hiyo unanitafuta kwa inbox, tunajaribu kumfuatilia.
So nataka kuambia watu sasa, huyu msichana, huyu mzee anamwambia ukuje kwa room yangu nifanyie massage vile unafanyianga bibi yangu. Huyu msichana ni muoga na ni mdogo. Wakati namsikiza ni msichana mdogo sana, na ameniambia tu like, "Mama, nimeona ukisaidia watu lakini sijui utanisaidia aje because tuko na huyu mzee sisi wawili kwa hii nyumba na sijui akipigiwa simu anaweza react aje." Yani amekuwa ajielewi kwa sababu sasa ajui afanye nini. By the way, ako kwa crossroads by the way, so anashindwa aanzie wapi. Sijui kama kuna mmoja wenu ama mmoja wetu ambaye amaipitia situation kama hii, ulifanya nini? What did you do? Kama umewajipata kwa situation kama hii, ulifanya nini? Because sasa anasema madamu wake atarudi hivi karibuni, amebakisha one week arudi. Basi sasa ajui vile anaweza kujinasua kutoka kwa hii nyumba, ajui vile ataanzia wapi, na lakini aliniambia agent wake amejaribu kumtafuta and she's not cooperative. Imagine agents wako na power, agent ako na power ya kuongea na ofisi ya Saudi Arabia, awambie watu wa ofisi, this is the situation, this is the situation my client is going through. Na kusema ukweli, akiitishwa location ofisi watamwendea pale, but now the agent is not cooperative at all, at all, at all. Anasema mimi tulimalizana na wewe, nilikusafirisha uko Saudi Arabia unatafuta pesa, story yangu na wewe iliisha. Beti anasema ukiwa mgeni wanakutumia. Mimi madam alikuwa anasema nimfanye, nilikataa cause pia Filipino alikataa. Unakataa. By the way, mtu akwambia umfanyie massage kama we ni mgeni. Naongelelea tena wale wasichana wageni wadogo. Mtu unaogopa ama mimi nipoteze kazi, afadhali tu nifanye hii massage, bora nisipoteze kazi. Usitumie hiyo akili kuvuka nayo kwa barabara. Usivuke na hiyo akili kwa barabara like nikikataa nitafutwa kazi. Atakufuta kazi, utaenda kwingine utapata kazi. Kuna vitu zingine unafaa kusema mimi siwezi fanya hii. Emily anasema oh, hayo ni maajabu kuwatch from Saudi Arabia Medina. Wacha Mungu amsaidie. Amina. Hao watu wanakuanga hivyo. Mimi mwenyewe nimewahi kufanya watu massage nilikuwa nikiwa kwa salon. Na sio kitu rahisi by the way. Mimi nimewahi kufanya nikiwa kwa salon huko Sudan because tulikuwa tunafanya hivyo tukiwa hapo kwa salon. Lakini huyu ni mtu sasa ako kwa nyumba, bosi ako ameenda, madam ameenda, amebaki na mwanaume. Mwanaume anamwambia mbona umekuwa ukifanyia bibi yangu massage, kwa nini unakataa kunifanyia mimi? Huyu ni msichana mdogo na hawa wazee ni wale wenye wamezeeka. 22 year old girl anamu question like, mbona unafanyia bibi yangu na mimi usinifanyie? So huyo msichana amebaki na hivyo ndio, this is one way huwa tunapoteza watu wetu by the way. Hivyo ndio tunapoteza watu wetu kabisa. Unapata vitu zingine zina happen just say hi. Kama unanisikia say hi. Rudi. Saizi imepotea bado? Hakuna? Mnanisikia? Okay, thank you Betty. So huyu mwanadada ajui afanye nini by the way. Nataka watu unaweza mpea advice because ako hapa ana watch. Give her advice vile anaweza kufanya.
I'm also working behind the scenes nione kama tunaweza kupata msaada kwake because huyo agent wake wa Nairobi, she is not cooperative kabisa kabisa kabisa. Oh, Vivian, sauti imerudi, thank you. Nataka kuambia wale wasichana wageni, ukienda Saudi Arabia usiogopa ati utapoteza kazi ati juu umekataa kufanyia bosi wako massage. Kuna wanawake wenye wako kwa hizo nyumba za mabosses wameoza. Wanawake wengi ni malesbian wanajificha kwa ndoa, wako hapo ndani. Anaweza taka kukutumia vibaya. Wewe hujui juu sasa unasema kama amesema nimemfanyia massage, anakuonyesha vile unafaa kumfanyia massage. So ukianza kukataa na kupiga like sasa huyu msichana ni mdogo, huyo tajiri wake alimpiga mpaka akasema badala ya kupigwa afadhali tu nimfanyiange massage. Unaona amemfanyia, amemfanyia, amemaliza mwaka. Sasa hii mwanaume amesema mbona unafanyianga bibi yangu mimi hutaki kunifanyia? Na imagine hao ni watu wanafaa waende kwa spa wafanyiwe massage huko. Juu huwezi kuwa unafanya kazi ya nyumba umalize tena ukuje ufanyie, ukimaliza kazi yote unafanyia mtu massage. Watu wanapitia mambo ya kushangaza behind the curtains. Lakini nataka kukuambia usijaribu kuingia kwa huo mtego, usijaribu kuingia kwa huo mtego. Nowadays ukiwa call wanakublock. Ndio maana tuko hapa together as the Lucky Mum family. Agent akikublock, the moment you reach to the Lucky Mum family, they must unblock you. You are their responsibility. Niliona agent mwingine leo akinitusi ananiambia wewe uza mchele wako na amani, wachana na wasichana wetu. And I was like, kwani mchele yangu iko aje related na wasichana? So they're like wanataka kukua manipulative tu. Mtu anataka kukuambia tu wewe shughulika na mchele yako, wachana na wasichana. And I was like, kwani huyu ni wazimu wa wapi? But I'm yet kumwanika because hiyo ni kazi yangu yenye najua vizuri hata kushinda kuuza mchele. Because kuna agents wameanza kukua vichwa maji, unajaribu kuongea na mtu vizuri, anakutuma uende sokoni. Mimi hautanituma sokoni juu unajua kenye nafanya. Sokoni imekuja baada nimekuwa nikifanya hivi. So hatuendi kunyamaza. Agent akikublock wewe hata using'ang'ane na yeye. So long as uko na namba yake, mimi nitafute. Tuko hapa together as the Lucky Mum family, lazima tusaidiane kwa hizi story. I want to remind you, you follow our new page. Nimeweka link hapa. Tunaweza poteza hii page wakati wowote because mumeona scammers wanang'ang'ania hii page sana, but at least tuwe tuko na backup, so you can follow our backup page. Unit anasema thanks for the advice. Wangu aliniambia jana but ilikuwa down the cheek na mikono, ajaribu tena kuniita, I won't accept. Huwa anaanzanga hata anaanza kukuambia shika hapa kidogo, shika hapa, enda. Ilikuwa anataka hivi. Kesho atakwambia shika mapua, shika mapua hii na hii. Anakwambia enda. Anakwambia sasa kesho kutwa rudia uso yote. Aya, rudi chini, teremuka, teremuka. Hivyo ndio wanakuanga, ni wajinga. Wanakuanga hivyo. Anakupima kwanza, anaona kama akili yako inafanya. Then sasa anaanza kukuambia ehe, teremuka chini, teremuka chini, teremuka chini hadi unamaliza. So it is better useme mimi sijui. Afadhali uonekane mjinga lakini unajua maisha yako itakuwa sawa. Agnes anasema ako sawa. So nataka kuambia watu wetu hivi. Huyu mwanadada I'm going to talk to her vizuri, tuone kama kunaenda aje. I'm just going to try my best niweze kumsaidia penye nitaweza as the Lucky Mum. So kama atanilipa nitamfanyia. Nani alikwambia atakulipa? Hao watu sio watu wa kulipa. Hao watu sio watu wanakulipa. Hakuna kitu atakulipa. Atakuuliza this is part of your work. Ataanza kuambia this is part of your work. Na tena mtu anashukurani. Imagine unakataa na kupiga na unamfanyia cha lazima. That is why they want these small girls wenye wana control, wenye wanaweza kuwafanyia vile wanataka. Hawataki mashosho, wanataka tu wasichana wadogo. Ukikataa anakupiga tena, unarudia, unalia, unajipanguza machozi mbele yake na unaendelea kumfanyia massage. But kama wewe umeamua kujoin timu inaitwa Team Strong, you need to be strong. Lazima ukuwe na strong heart kama ya soja. Pia unakataa, ukiona hii kitu unasema mimi hapana, mimi hii sijui na siwezi. Like huyu mwanadada amekuwa na challenge kwa hiyo nyumba sasa, na huyo Waititu amekuwa na challenge kabisa. But nataka kuambia watu hii mambo ya massage, mtu anakuambia nishike kichwa, nishike shingo.
Aenda akashikwe huko kwa spa. Wewe kazi yako ni kuosha vyombo na ufanye usafi na uangalie watoto kama wako kwa hiyo nyumba. Stories zingine ni traps. By the way, after this video I'm going to share the traps zenye watu wanapitianga. Nitaipina hapa hivi kwa comment section. Dama anasema ukifanya siku moja utafanya siku zote. Exactly. The moment unaonyesha Mwarabu wewe unaweza kufanya hivi, anakubeba vile ume react for the first time. But akikwambia kitu kama hiyo, angalia ni kama angalia kama umeliwa na siafu. Juu ni kitu jui. Hawezi rudi tena kukuambia, ataona this is majinuni. Utasikia anasema majinuni, majinuni. Hivyo anawachana na wewe. Lakini ukianza kucheka, oh madam, I can try. You try what? What are you trying? Unataka kujaribu nini? Mwambie I can't. Because wengine sijui kama wamelaniwa ama wamejilani wao wenyewe. Juu sana kulazimisha ufanye kitu yenyewe. Sasa unaona timu afisi ameanza kusema si unafanyanga bibi yangu nifanyie pia mimi. Nina share information because I know it's powerful and it's going to help somebody. Unaweza kujipata kwa situation kama hiyo. Unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Na tena mbona kwambiangu mfanyie masaji kama bibi yake yako? Tena hao watu wanakuanga wanatumana. Wanaweza mfanyie hiyo masaji akuja aseme bibi yake akuja kupiga, mbona ulikuwa unafanyia mzee wangu masaji? Na niliwacha na yeye nyinyi wawili. So watu waanze kukuwa na, yani angalia, funguka macho, fungua masikio, funguka macho pia. Ukiona hii kitu sio yenye nikuja kufanya, mkataze, mwambie hiyo we were not trained like that. Walilipa pesa yenu yao mkuwe trained. Huh? So sisi hatukutrainiwa, mlilipa pesa lakini mimi sikutrainiwa hii. Mimi hufanya kila siku, ukikataa shida na kelele. Beatrice yeye anafanya kila siku. Wacha apige kelele huko. Siku yenye utaanza kuambiwa nyonya hii kinembe ndio utajua kweli mayai ni mboga. Unajua anakupima, anakupima, anakupima. Tena ukikataa anaanza kukuambia mwenye alikuwa hapa, anaanza kusema kama ni Filipino alikuwa. Sauti yangu nayo inacheza tu na ni kama ita. Oh, mnanipata saa hizi? Imerudi? Sauti imerudi bado ama mnanisikia? Kama unanisikia just write hi. Kama unanisikia sema hi nione. Oh, okay. Thank you. Thank you Dama. Okay. Okay. Ah, Maureen, thank you so much Maureen. Sijui Maureen kama unaweza taka kuongea na sisi kidogo. Sijui kama unaweza taka kuongea na sisi. Naweza furahi sana ukisema unataka kuongea na sisi. Naweza kuadd hapa. Sijui Maureen kama unataka kuongea na sisi, naweza furahi sana ukiamua kuongea na sisi. Okay, so ukisikia ati anakuambia ati Filipino alikuwa anafanya ama ule mwenye alikuwa anaenda alikuwa anafanya, usiogope kumkumbusha aende akamrudishe. Wasema kama mimi siwezani, rudisha huyo mwenye alikuwa anakufanyia hivyo, mimi siwezi kukufanyia. Okay Maureen, thank you. Naweza kukungoja sana sana uongee kesho na sisi. Hata kuna kitu unajua, ambia tu ujui, ukionyesha unajua lazima ufanye. Yeah. Hivyo ndio wanakuanga. Ukianza kujionyesha unajua, utaachiwa boma yote, watu wataenda hata mwezi mzima wakijua tu wewe huko. Unaona? So usikubali. Akianza kukuambia fulani alikuwa anafanya, mwambie huyo fulani akuja akamfanyie. Wewe sio fulani, unamkataza, mimi sio fulani. Hivyo tu. Ronix, niko poa sana, niko poa sana. Roslyn Aliaka, niko poa. Yeah. So usikubali ukiambiwa fanyia mtu massage, kataa. Hakuna mahali anakupeleka. Hakuna kitu atakufanyia. Kama atakurudisha kwa ofisi ni sawa. Rudi kwa ofisi useme mimi siwezi fanya massage.
Mimi siwezi fanya massage. That is not part of my work. Massage inatakanga professionals. Hata sisi tuambiwa tufanyie watu massage tulitrainiwa. Si ati unaanza kufanya massage from nowhere, mtu anakuambia nataka unifanyie hivi. Kuja unishike hapa kidogo kidogo kidogo, alafu ni kama wanaanza kukuwekea pressure lazima uwafanyie. Huyo msichana kama ako karibu na police station anaweza kusaidika. But sasa sijui kufungiwa inakuanga aje. Unajua kuna watu wanafungiwa hata watoki. Na wale wasichana wadogo, nimeona watu wanasema mimi niko na passport, like mom nisaidie kupata passport niende Saudi Arabia, like mom oh nitafutie kazi Saudi Arabia. I'm not an agent. Wewe agent wako akikupeleka ukuje kwa Lucky Mum upate tu mafundisho. Kuna watu wana misinterpret sana hapa hivyo, wanadhani oh Lucky Mum ni wa kupeleka mtu. Wewe ni msichana mdogo uko pale, una mtoto, hujajipanga, usiwaste maisha yako sana kuenda kufanyia watu masaji wanakumaliza bure huko for nothing. Mimi naweza kukuadvise tu hivyo, ita depend. Ita depend. Kuna wao wasichana wadogo masaji ni pesa, yani flows. Imagine nimaliza contract sasa nikaongeza pati huyu mama amechange walai, sijui mbona walai hadi sina amani. Hiyo hata turudi, hakuna kuongeza contract. Kama ulifanya local arrangement ukaongeza contract na yeye, hakuna mahali mliandikiana, unaweza amka asubuhi useme mimi nataka kwenda nyumbani. Unajua nimekuambia kuna saa zingine pia drama inafanya kazi. Drama pia inaweza saidia watu. Ukimaliza nini yako, contract yako na uliongeza by mistake, hakuna mahali popote mumeandikishana na yeye inaonyesha ulikubali kuongeza. You can wake up one day useme mimi si kuongeza, amekataa kunilipia ticket, unakaa tu unamwambia mimi sina deni lako. Juu wao ukiacha kazi kabla hujamaliza contract unasikia leteni 5,000, bring 20,000 Saudi riyals so that you go to your country. Unamwambia mimi nilimaliza contract sina deni lako, hivyo tu. So hao wa kuongeza contract yao wanakufollow kweli? Wao wananifollow, lakini saa zingine maybe mtu anaweza sema tu ah, wacha niongeze account yangu haina nini, haina kitu, mtu anaongeza, wana make a local arrangement. Hao watu ni vigeugeu, hao watu ni vigeugeu. Nimeuliza hivyo, hii mambo ya kuongeza miezi ni ya nini? Hakuna story ya kuongeza miezi. Contract ni 24 months, watu wangu. Kama wewe ni member wa Lucky Mum Family, contract ni 24 months. Natamani kuongea na wewe mom, vile nakupenda kwa kazi mzuri. Mungu akubariki. Amen. Thank you so much. Network yako leo ni poa. Imehangi tena. But nataka kuwashukuru for being my followers na tumekuwa tukisaidiana. And I also want to thank the Lucky Mum Family. By the way, nyinyi ni watu wa nguvu sana. You've been promoting me. Huwa nauza mchele ya TZ. Kuna watu wanasema nunua Kenya, hapana. Hata TZ bado ni madada zetu, ni mabrother zetu. So ukiona kitu mzuri unakula tu. Huwa nauza mchele grade 1. Na deal tu na grade 1 peke yake, ile yenye iko na harufu tamu, sweet aroma. Ukitaka I can deliver you for free wherever you are. We just deliver Tanzania na Kenya. Yeah. So mimi nitakuja inbox niongee na wewe. Thank you Dama, wewe kuja. Rosie, hello, how are you? So nilikuwa nasema hii mambo ya massage, nimeongea tu hii kesi ya msichana ni vile tu naishughulikia still, but kama itakuwa ngumu nitatafuta msaada kutoka kwa watu wa The Lucky Mum Family, but I'm going to be on the neck of that agent. Hakuna agent atanituma sokoni, watu washughulikie wasichana wao. We are going to see vile anaweza kusaidika, but niliona ni vizuri at least I share with the Lucky Mum Family. Najua kuna watu wako, kuna wale wasichana wadogo wameenda, au mabosses wanakuanga wakali na, lakini usiogope kama uliamua kuvaa the heart of Team Strong, ukuwe strong wa kujitetea. Nauliza ticket inamaliza wiki ngapi ndio uipokee Nora? Na mwingine anasema one of my friends amemaliza 6 months without salary. Watu wasi find comfortability kwa boss. Uko comfortable unakula na uko na watu wako wanakudipendia. Watu usifanye kazi, no work no pay, no pay no work. Sijui kama hiyo kizungu ina exist, but ni hiyo. Ticket inamaliza wiki ngapi? Ticket it depends ulikatiwa lini.
Kama kuna boss amekukatia ticket December kwa sababu maybe juu ya vacation ticket zilikuwa juu. So ina depend ulikatiwa lini. Ticket unaweza katiwa leo na usafiri kesho. So it will depend alikukatia when. So ticket inaweza chukua hata miezi 2, hata mwezi mzima, depending alikukatia ticket ya lini. So ina depend ni tarehe gani ulikatiwa. So ticket haina specific time. Unaweza katiwa leo na ukasafiri kesho. Siret Cherui, how are you? Nakujia November inshallah. Karibu sana, karibu sana. So my people, hii mambo ya massage itatuletea shida sana. Sikubali kufanyia mtu massage. Kubali wewe utaosha choo yako, utaosha vyombo, utakata saladi yako, utaangalia watoto. Vitu zingine wachia watu watu wanaogopa kwenda kulipa pesa kwa spa wa kutumia vibaya. Usikubali kutumika vibaya. That is my message. Usikubali kutumika vibaya. And then I just want to remind you that follow our new page. This is our new backup page. Hii ikipotea tutakuwa na backup. Roslyn anasema kama mimi nikitaka rice unaweza tumanisha kwetu Western. Yes. Devesha, give me that book. So naweza kutuma mchele Western. So naweza taka pia nikimalizia malizia watu wanauliza kama ninafikishanga nini. How are you? I'm fine. So I just want to tell you zile places. Oh, nilikuwa namalizia. So sijui, nilikuwa namalizia. Dama anasema asante mami, network mushkila imekata kata, lakini tunang'ang'ana nayo. We don't give up, eh? Hatukuwa tuchoki. Tunaitanga watu wa Lucky Mum Family. We don't give up easily. So nimeambia watu mambo ya massage kataa. Hiyo ndio nilikuwa naongelelea. And then I'm going to work on that case. I will update you tutakuwa tumemalizia wapi. But then watu wanauliza huo mchele huwa unapeleka wapi na wapi. Hapa ndio nilikuwa namalizia. Kujoin na network inapotea. Esther, usijali, karibu. So this is the places huwa na deliver mchele. Mchele huwa na deliver for free. Na tuna deliver Homa Bay, Kisumu, Ugunja, Siaya, Port Victoria, Mumias, Nambale, Busia, Kakamega, Eldoret, Kitale, Bungoma, Malaba, Cheptais, Chepkube, Kisii, Keroka, Nyamira, Kaplong, Bomet, Narok, Nairobi, Lwakhakha, Sotik, Mombasa, Kebirigo, Sotik, Kijauri, Mombasa, Voi, Keroka, Ikonge, Ekerenyo. This is where we have delivered to our customers. So ikiwa unahitaji you can let me know. Pia tunafika Luanda, sijasema Luanda, Kumsalaba, those places tunafika Yala. So kama unahitaji you can just reach me out kabla sijatuma kwenda kunini Matunda Moi's Bridge. Yes, tunafika Kitale. Ya Matunda tunafika. Tunafika. So kama unataka mchele you can just reach me out. I want to leave my number here. Namba yangu ni 0727. My number is 0727846930. That is my number. So kuna watu wamekuwa wanajiita Bungoma nafika vizuri sana. Bungoma nafika. So kama yenye sija mention Eldoret nafika. So ikiwa unataka mchele you can reach me out. This is my number 0727846930. Sio mchele peke yake nauza, huwa nafanyia watu shopping pia. Kama unahitaji kufanyiwa shopping, vile saizi watoto wanarudi shule, unataka mtoto wako anunuliwe maybe vitabu, viatu, vitu za kutumia, sabuni nini, na unaona maybe unapatia shosho kazi ngumu, I can just buy for you. Lakini ukinunua mchele kwangu I'll just deliver it for free, but usiponunua mchele kwangu you just pay for your delivery. So hiyo ndio naweza patiana. I'm just trying to give back to my people. Watu wa The Lucky Mum Family tumekuwa tukisaidiana. So nikiona kama naweza saidia ule mtu mwenye anaweza taka kusaidika, like mom, tumia watoto wangu mchele, like mom fanya hivi, I can just do it for you because you are my fan. Mtu akini approach najua huyu ni fan wangu.
Na lazima nifanye vile anahitaji. So I just want to thank you so much. Tuzidi kushirikiana. Nimerudi. Wale wezi wenye walikuwa wanacheza na page yangu, I'm back. Ukunda wafikisha mam. Watu wa Ukunda watachukua tu Mombasa. Mombasa Majengo kwa Tahimid ama Ena Coach. Hapo ndio tunafikisha. So I just want to thank you so much. Tuzidi kushirikiana. Follow our new page. Maybe unaweza uenda kutafuta hii page upate imepotea, but sasa ni vizuri at least tumekuwa na pack up. Go follow our new pack up page so that tujaribu kuona vile kutaenda. Scammers hawaendi kucheza na sisi. Ukiona mtu anajiita Lucky Mum Debra Nyanchoka, jua huyo ni muongo. Mimi yangu inaanza na the Lucky Mum, the Lucky Mum. So kuna mtu anasema anakaa Saudi Arabia, sijui nini, ametengeneza na page yangu, amekuwa na followers, then ana scam watu, anadanganya watu na kemboisha na pesa fulani, niko na kazi Dubai, niko na kazi Qatar. That is not me. Kazi yangu ni hii, kazi yangu ni hii tu, kupeana mafundisho vile nimepatiana hivi, then tukutane sokoni hapo tu. Hizo ndio kazi nafanya na kusaidia wale watu wenye wako stuck. So zingine mtu asema, "Oh, like mama kuna kazi." Juu nilisikia watu wanauliza, "Like mama, umescam watu, unachukua watu abroad." I don't. I don't because I'm a victim. So that is why I'm giving this information for free. Thank you so much. See you in the next show. Nawapenda sana.